Moja story ambayo ime headline siku hizi mbili tatu ni wewe. Sasa sisi tulifanya interview, umeenda kwenye headline kwenye kile kwenye ile video yako.
Mimi nimefanyaje? Sijaelewa. Nimetajwa tajwa.
At the same kama kwenye interview yako moja niliona kwamba you are superstar. Muda mrefu ni superstar. Sasa Alikiba akajibu pale kwamba mwombeni atoe aya katika hili, shehe wangu. Umekosea, hakuna mipaka katika kufuturisha. Awe tajiri awe maskini, wote wana haki ya kufuturisha. Tafsiri ya kufuturisha ni kumfungulisha aliyefunga hata kwa tende moja au maji. Sasa utajuaje kama huyo mtu ni tajiri au maskini? Au kwa unavyosema wanakuja na magari ndio maana wanaonekana ni matajiri. Hata dini inasema tuombe tuwe na neema hapa duniani na kesho akhera. Kwa maana hiyo watu wasitembee na magari. Kakujibu kwamba watu wakaenda kufuturisha tena na magari sio matajiri, kati Mungu amesema watu waombe neema. Kwa anataka kwanza aya ambayo inasema ambayo yani inathibitisha kauli ambayo ulikuwa umeongea.
Kwanza nafikiri kama ndivyo, sijasoma hiyo posti.
Ni majibu ya Alikiba. Huyu hapa Alikiba nakuonyesha kwa
Kama amejibu hivyo au amesema hayo, kwanza amekuwa na uwezo mdogo wa kuelewa nilichokisema. Mimi sikukataza watu kuwafutulisha matajiri, bali nimeelezea lengo na makusudi ya futari kwa mtu mwenye nacho kwa asiye nacho. Nimejaribu kuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake yote alikuwa akiomba dua amuweke pamoja na masikini, amfishe pamoja na masikini na amfufue pamoja na masikini. Hii ni hadithi ya Mtume na ni dua alifanya Mtume na hakuiacha katika maisha yake yote. Maana yake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam muda wake mwingi aliutumia kuwafanya maskini na wasio na uwezo kuwa ni wenye furaha. Msanii mkubwa kama Alikiba, msanii mkubwa kama Diamond, msanii mkubwa kama Harmonize, wao ni kioo cha jamii. Hapa nataka ni upasue mshono.
sura.
Wao ni kioo cha jamii. Watu wengi wanaiga lifestyle zao. Nimeeleweka sawa sawa? Kuna mtu anataka kuvaa kama Alikiba, kama Diamond, anataka kuvaa kama Harmonize. Kuna mtu anataka kutembea na kutembelea gari kama Alikiba, kama Harmonize, kama Diamond. Kuna mtu katika maisha yake siku zote anatamani kuona anavyoishi msanii fulani ambaye ni kioo cha jamii katika jamii, na yeye aishi kama hivyo. Sasa kama wewe Alikiba, wewe Diamond, wewe Harmonize, unatengeneza iftari, unawaalika matajiri, unawaacha maskini, unafundisha nini jamii? Hili linahitaji haya. Yaani hili linahitaji tusome haya. Wewe ambaye ni kioo cha jamii, watu wanataka waone mafundisho yako na waige mafundisho yako. Unakwenda kuwaita matajiri wenzako, mnafuturu katika AC. Kuna watoto wadogo hawajui, hawajawahi kula nyama ya kuku tangu mwaka umeanza mpaka Ramadhani inafika. Wewe unakuwa kioo cha jamii, wewe unakuwa mtu wa kufundisha nini? Hivyo ndivyo alivyofundisha Mtume? Hapana. Mtume aliwajali maskini. Lengo langu mimi katika kusema hili, nawataka vijana wa Kiislamu hata wasiokuwa wa Kiislamu, maisha yao yawe yanadili katika zile kada zisizokuwa na uwezo, ili uweze kuwa mfano katika maisha ya kila siku ya jamii inayotuzunguka. Kwa Alikiba, kama lengo lake ilikuwa kunijibu mimi kwamba mimi nataka watu wasiwe na magari, pia atakuwa hajanielewa kabisa. Katika watu wanaomiliki magari mazuri na mimi nimo. Swala la kumiliki gari mimi kwangu sio issue. Mimi ninachojaribu kutazama na kukisema, nataka vijana wa Kiislamu, nataka vijana wenye uwezo katika Waislamu waishi maisha ya mfano, waige mfano wa mwenzao Saidi Lugumi. Saidi Lugumi amepata pesa, anajenga majengo, anaweka mayatima. Saidi Lugumi amepata pesa, anawaita mayatima 2000 3000, anakula nao. Huyu atafuti kiki, huyu anatafuta radhi za Mungu. Hawa wanaofanya iftari na matajiri wenzao wanakwenda kufanya biashara. Hata kufunga si shida.
Na saumu ni ibada baina ya mja na Mola wake. Nataka niseme tu, unaweza ukamfutulisha mtu aliyeshinda njaa pia. Sio kila anayefunga saumu yake inaswihi. Hilo nataka lijulikane pia.
Lakini Mungu asema kuhusu saumu tumwachie mwenyewe.
Anasema tumwachie mwenyewe, maana yake nini? Maana yake mtu aliyefunga kwa ikhlasi, malipo anayo Mwenyezi Mungu. Na wapo pia wanaoshinda njaa, kwani hawapo wanaoshinda njaa badala ya kufunga?
Wengi.
Wako wengi. Kwa sababu kama unafunga unafanya yale anayokataza Mwenyezi Mungu. Tumeona katika mitandao huko ziko futari, watu wamefutulisha mpaka mashoga. Aya, niambie wewe, shoga ana malipo kwa Mungu ya futari yafunga kweli? Ah, jamani, tufike mahala tuwe wa kweli tu. Kwa hiyo mdogo wangu Alikiba katika hili asinikoti vibaya. Sikuwa kwanza nalenga kumgusa, nilisema matajiri, wafanyabiashara, mastaa. Sasa mimi nilitupa jiwe gizani, mbona yeye kapiga kelele mapema? Mimi sikumlenga yeye, na ajiandae kuwasaidia wasio na kitu. Alikiba ni mmoja kati ya watu mastaa. Mimi naamini kuna watu wanajifunza kupitia yeye. Akifanya mambo ambaye atawafanya watu wengine waige, atafanya bora zaidi na atalipwa malipo zaidi. Kwa hiyo kama anahisi majibu haya nilimjibu yeye, basi mimi namshauri ajitathmini tena katika kufanya khairati. Kumfutulisha mfungaji tajiri ni sawa, lakini kumfutulisha mfungaji maskini ni bora zaidi. Ndio.
Sawa, kwa ujumbe umewafikia wote.
Mimi nimepeleka ujumbe wote. Na mimi nataka wadogo zangu wapate malipo duniani na akhera.
Sema jiwe lile gizani lakini limewapiga wengi.
Mimi sijui kama kuna mtu kapigwa jiwe, lakini mimi nilifanya ujumbe ufike. Na sio Shemi peke yangu aliyozungumzia futari ya watu matajiri. Ndugu zangu, Uislamu ni dini ya huruma. Nataka niwaambie kitu, labda pengine kuna watu hawajaelewa. Moja ya sababu ya Mungu kuleta ibada ya saumu, narudia tena ili Alikiba na wengine wapate kunielewa. Moja ya sababu Mwenyezi Mungu ya kuleta ibada ya saumu kuwa moja katika nguzo za Uislamu, tena akaanza na aya akasema, ya ayuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikum siyamu, lazima kwenu kufunga saumu. Saumu imekuwa ni lazima, sio hiari. Yaani Mungu mpaka kuilazimisha saumu. Lengo la msingi Mwenyezi Mungu anataka kuwafundisha matajiri namna njaa inavyouma.
Kina Said Lugumi ya feel njaa.
Mungu anataka kumfanya yule mwenye uhakika wa kula anachotaka ajue maumivu ya njaa na adha ya njaa na shida ya njaa. Njaa inavyonyong'onyesha, njaa inavyotia hasira, njaa inavyotia udhaifu wa mwili na kadhalika. Ndiyo lengo. Sasa kama saumu imeletwa ili kumfundisha tajiri ajue uzito na ugumu wa njaa katika maisha yake, basi tendo hili linamuhimiza tajiri kumfutulisha maskini chakula kizuri, ili mradi ndani ya miezi 12 anaoishi, ule mwezi mmoja basi aonje ladha ya chakula anachokula tajiri. Usiende kumfutulisha tajiri mwenzio bwana, ambaye naye ana futari nyingi huko kwake. Na kama una nia ya kufutulisha matajiri, basi andaa ya maskini. Tengeneza kwa ajili ya matima maskini, kaa nao sasa na wao. Ile ya matajiri ipite, alafu tengeneza maskini. Kwani iftari yenyewe inakuwa ya matajiri peke yao? Hawa maskini wataitwa lini? Wewe umewahi kusikia lini watu wamepata mwaliko Tandale na Temeke kule Tandika mchochoroni? Lini umewahi kusikia hiyo?
Wapo, Diamond alichukua wachache.
Wachache. Wewe mwenyewe umeshajibu wachache. Lakini iftari nyingi hawachukuliwi maskini. Kwa sababu eneo anakwenda kufuturu huwezi kwenda na nguo unanuka jasho na kikwapa. Unakwenda kufutulisha eneo watu wanashindana perfume za mamilioni. Kweli umefutulisha, lakini hujafikia lengo la kufanya lengo la saumu na iftari ilivyotakiwa. Iftari ilitakiwa iwe tajiri amfutulishe maskini, afil njaa, amwite maskini ili naye amuonjeshe ladha ya chakula kitamu anachokula katika kipindi chote cha maisha yake. Kuna mtu hajawahi kula sausage. Wako watoto mtaani hawajawahi kula sausage.
Iftari nzuri ni yule tajiri anakwenda kituo cha watoto yatima, hawana chakula pale, anafuturu nao, anawaita mahala watu ambao hawana hadhi, hawaonekani, akakaa nao katika nyumba fulani, akakaa nao katika eneo fulani, akala nao chakula, wananuka jasho, wananuka vumbi. Hawa ndio wakufuturu nao, na hii ndio misingi na mafundisho ya Uislamu. Sisemi hawapati thawabu, lakini thawabu za kumfutulisha asiye nacho ni bora zaidi kuliko ya mwenye nacho.
Sawa, jiwe limewafikia. Kama watajigonga tena watapiga kelele mapema tu. Tabu iko pale pale wanasema.
Mimi nafundisha. Sasa akiona mtu mawaidha yamemgusa, basi ajirekebishe, sio kunijibu.
Kuna mtu mmoja alicomment akasema Sheikh Sule ndo maana alisigusa chia twende kwao. Imewafikia. So kuna mtu mmoja alisema kwamba Sheikh Sule ndo maana alisigusa chia twende kwao.
Vipi?
Yaani kwamba katoa haya imewafikia wanatapatapa. Sawa. Ungetamani mwakani inshallah panapo uhai pia uje kuona futari ya Alikiba iwe namna gani, ya Diamond iwe namna gani, Harmonize iwe namna gani? Wishes zako wewe.
Mimi simzungumzi Alikiba, simzungumzi Diamond, simzungumzi huyo mwenzao nani yule Konde Boy. Mimi nazungumzia, unaona hata mashirika. Siku hizi mbili tatu nilifuturu mjini pale. Nini zamani Sheraton, sasa hivi inaitwa nini?
Zamani kwa New Africa, sasa hivi inaitwa Sheraton.
Hii hapa hoteli kubwa hii. Inaitwa nini?
Rotana, Serena.
Serena Hotel. Nafikiri kati ya idi 6 5 hapo nilifuturu, kama siku mbili nilifuturu pale Serena. Nilikwenda kufuturu pale. Katika siku zote mbili nilizokwenda, natoa mfano hai. Natoa mfano hai. Katika siku zote nilizokwenda kufuturu pale, nilikuta watu wanafutulishwa. Niliona kampuni moja kubwa inafutulisha mwezi 5, mwezi 7, 8. So mwezi 5 nilifuturu Ikulu, nakumbuka. Mwezi 7, 8 hapo nilifuturu pale Serena Hotel. Kwa nilichukua familia yangu tukaamua kwenda kufuturu pale. Futari pale ni 100,000. Serena. Unalipa laki, unakula chochote.
Shindo wewe.
Ushindwe wewe. Muda wa iftari, kunywa unachotaka, kula unachotaka, unalipiwa laki, unalipia 100,000. Kwa nilikuwa na familia yangu kama watu 6 7, tukaenda tukafuturu pale. Tulipomaliza kufuturu, kuna bwawa la kuogelea, kuna mahali swimming pool. Nikakaa pale na familia yangu, tunatia story, tunapiga upepo, tunapumzika, turudi nyumbani muda wa kusali tarawehe, sala za usiku. Baada ya hapo tupate kupumzika. Kuna taasisi moja ilikuwa inafutulisha. Viongozi wengi wa dini niliona wamekwenda pale, wafanya biashara. Kila aliyetoka katika iftari alipewa bahasha na ndani yake ilikuwa na pesa na simu.
Smartphone.
Yes. Kwa sababu mmoja wa hao watu mimi nilikutana naye na nikamwambia mmepewa nini? Lakini yule mtu ambaye anakwenda kupewa ile simu, kapewa simu ya 600,000, yeye ana simu ya 3,000,000. Wakati wapo watu wanaendesha vituo vya watoto yatima wana kimshumaa. Hawezi hata kuingia WhatsApp. Akatengeneza grupu akawaambia watu wale watoto yatima wanahitaji msaada gani? Anatumia kitochi. Si naeleweka sawa sawa. Sitaki nizungumzie tu hawa mastaa watu wakaniona kwamba mimi na ugomvi nao, siwapendi. No, nataka nionyeshe mashirika, wafanyabiashara wakubwa, wenye uwezo, mastaa, wenye uchumi mzuri, wanapokwenda kuandaa iftari zao, wanapokwenda kuandaa sadaka zao, wawajali zaidi maskini na kaya zisizo na uwezo. Hawa ni bora zaidi kuwahudumia kuliko wenye nacho, kwa sababu lengo la Uislamu ni kumsaidia asiye nacho afurahie maisha kwa mfano wa yule aliye nacho. Ndio.